Siku ya tatu ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linawashikilia watu watatu ambao ni Musa Samuel Njile Kilinjiwa na Masele Bubenza, wakazi wa kata ya Lyamidati, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, kwa tuhuma za kumua Andrea Mayunga kwa kumpiga na kitu kizito kichwani kisha kumfukia mwili wake ndani ya nyumba ya Hang Toshaga, ambaye inasadikika aliwatuma kutekeleza mauaji hayo, huku chanzo kikitajwa kuwa ni ugomvi kati ya marehemu na familia ya mtuhumiwa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amesema mnamo tarehe 29 Machi 2024 marehemu Mayunga alitoweka katika mazingira ya kutatanisha, na baada ya jeshi hilo kupata taarifa lilianza ufuatiliaji ambapo iligundulika kuwa Mayunga ameuawa.
Mtu aliyejulikana kwa jina la Andrea Mayunga mwenye umri wa miaka 77, Msukuma na mkazi wa Lyamidati, aligundulika kuwa haonekani nyumbani kwake na ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Na baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya ufuatiliaji wa taarifa hizo na kufika kwenye makazi ya mtu huyo na baadaye kuongea na viongozi wa sungusungu na wananchi katika swala zima la kutafuta habari fiche. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2024, taarifa zilifika kituo cha polisi kwamba Andrea Mayunga amekutwa akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu chenye kitu kizito kichwani na mwili wake kufukiwa ndani ya nyumba ya mtu aliyejulikana kwa jina la Hangwa Toshanga, huku zikieleza kuwa chanzo cha tukio ni kulipiza kisasi cha ugomvi uliokuwepo kati ya marehemu na familia ya mtuhumiwa. Mtu huyu alikuwa amezikwa, yani limechimbwa shimo ndani ya hiyo nyumba ambayo haiishi mtu, wenyewe wanaliita pagala, ambapo kilichosababisha kuweza kufahamu kwamba pana nini pale ni ile harufu kali, lakini pale mahali palikuwa pamefunikwa turubai, halafu juu pamemwagiwa mahindi. Na baada ya kwenda kufukua mita chache sana, ndipo mwili wa huyu ndugu yetu Andrea Mayunga uliweza kupatikana ukiwa umeharibika vibaya.
Aidha, baada ya mwili wa Mayunga kupatikana ulifanyika uchunguzi na daktari wa serikali na tayari umekabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi, wakati upelelezi wa tukio hilo ukiendelea na utakapokamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma hizo.
Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari wa serikali na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Na watuhumiwa watatu wamekamatwa ambao ni Musa Samuel, Njile Nkilijiwa na Masele Bubinza, ambaye huyu katika mahojiano mwenyewe alisema kuwa ni mganga wa kienyeji ambaye alitafutwa na hii familia kwa ajili ya kuwapooza, kwa ajili ya kupewa madawa ili wasiweze kujulikana kama wao ndio waliofanya tukio hilo. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi kuacha mara moja vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, kwani halitasita kumchukulia sheria au hatua mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi katika mkoa huo kuacha mara moja vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, kwani halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya namna hiyo. Ikiwa zimepita wiki mbili tokea Jambo FM iripoti taarifa ya tukio la kulawitiwa kwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mkolani, jambo hilo limemfanya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa kufika katika eneo hilo na kuagiza msako mkali kufanyika ili kuwakamata watu wawili wanaotajwa kuhusika na tukio hilo. Wakielezea namna wanavyoathiriwa na uwepo matukio hayo, wananchi wa eneo hilo wamesema vijana hao wamekuwa wakijihusisha na matukio ya wizi pamoja na ukabaji, jambo ambalo linahatarisha usalama wa wananchi hasa nyakati za usiku.
Wale mabwana wanafunguliwa muda, wanakaa nje pale. Juzi kuna kina mama wamefukuzwa pale, wale vijana wanataka kubaka pale. Chukueni tahadhari, hakuna ulinzi. Mimi mwenyewe nimefika siku moja hapo nikakutana nao pale, wale jamaa wamefunguliwa, wanafungua geti, watu watatu wanatoka pale. Nikachukua simu yangu nikaweka mfukoni, kwa sababu ni mwanaume, nilikuwa nishachukua tahadhari na nishajua kwamba hiki kituo hakiko salama, hakuna walinzi, hakuna nini. Chonde tonde RPC, tusaidieni, kuna tukio baya, kuna watu watafanywa vibaya, hamna fence, hakuna ulinzi, hakuna kitu chochote.
Maaskari tunaombeni mtusaidie. Hawa watu tunawapenda. Si kwa kwamba tunapowasema hapa hatuwapendi.
Tunawapenda chonde chonde, na watoto wetu tumewazaa. Na mimi nafurahi mtoto wa mtu jirani yangu akiwa na sifa nzuri, na mimi najivunia, lakini akiwa na sifa mbaya naogopa hata kumtuma. Jana tunaofahamu sisi ni wawili, sasa wengine magrupu yake hatuyajui.
RPC, hii njia ya kutokea kama unapanda kwenda Bugugu ile nani Buogwa ile ni njia mbaya sana, mbaya mbaya ya kutosha. Kwa kweli naomba wakina mama, leeni watoto wenu. Huu sio mwendo, sio mwendo. Sasa niwape siri moja, wangekuwa hiki kijiji ndo Bukoba, hizo nyumba wanazokisia zina vibaka, zina wavuta bangi, usiku migomba haipo. Lakini kwa sababu wakina mama ndo wanakumbatia watoto, matatizo ndiyo haya, ndo haya. RPC, naomba hebu tujaribu watoto wa hapa tuwarekebishe.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza kero za wananchi hao, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amemwagiza mkuu wa polisi wilaya ya Nyamagana mkoani humo kufanya msako mkali ili kuwakamata watu waliofanya ukatili huo.
Hatuwezi kukubali, yani wote hapa tunasumbuliwa na vijana wawili. Vijana wangapi? Ambao tena ni watoto wenu na mnawafahamu. Maagizo yangu, jeshi la polisi, OCCID huko hapa, shirikiana na wananchi, hawa vijana wakamatwe, na wakamatwe kwa kuwashirikisha wananchi hawa hawa. Hapa hapata tulia, hapa hapata fanya nini mpaka huo uhalifu hapa ubaki simulizi. OCCID tukitoka hapa utabaki hapa hapa, yani OCCID wako utaufanyia hapa hapa, kwa sababu huwezi kuwa OCCID kama kuna walawiti wanasumbua watu katika huu mtaa.
Na Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameamuru ndege na helikopta za rais zipunguzwe, ambapo kwa sasa Nigeria ina ndege 6 na helikopta 4 za rais, na uamuzi huo umechukuliwa kuuza ndege 3 kutokana na wasiwasi wa kuongezeka kwa gharama za usimamizi. Kumekuwa na malalamiko kuhusu gharama kubwa za kutunza ndege hizo, ambapo taarifa zinasema kuwa Nigeria ilitenga naira bilioni 80 sawa na dola milioni 60 kwa ajili ya gharama jumla za matengenezo kati ya 2016 na 2023. Awali Nigeria ilijaribu kuuza ndege mbili za rais mwaka 2016 wakati wa utawala wa rais wa zamani Muhammadu Buhari, lakini haikuweza kupata wanunuzi, kwani wanunuzi wa awali waliripotiwa kutoa dola milioni 11 kwa ajili ya malipo ya ndege mbili badala ya bei ambayo serikali ilitaka ya dola milioni 24. Nigeria, nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika, imekumbwa na mzozo wa gharama za maisha tangu Rais Tinubu ambaye aliingia madarakani mwezi Mei na kuondoa ruzuku ya mafuta kama sehemu ya mageuzi ya kupunguza bajeti, hatua ambayo imesababisha maandamano mitaani na migomo nchi nzima. Tamati ya Jambo la Leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.